Kwa hiyo Katibu Mkuu, ni matumaini yangu kwamba vifaa hivi vitafika kwa walengwa, sie kama vinaishia tu Dar es Salaam. Mimi hata kama viwe kidogo kiasi gani, kila mkoa, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba takriban mikoa 25 ya Tanzania bara ina maambukizi kasoro mkoa mmoja. Kwa hiyo tutaangalia ukubwa wa kuna mikoa mingine wana halmashauri labda 2-3 zina vituo treatment centers. Kwa tuhakikishe kila mkoa unapata hata kidogo kiasi gani. Ningependa kuona vifaa hivi vinagawanywa kila mkoa kwa kuangalia vituo vya kutoa wagonjwa. Takwimu zangu Katibu Mkuu za juzi zinaonekana, za jana tuna vituo 40 sasa hivi, isolation centers 40. Kwa tuhakikishe kama ni boxi ngapi zinafika kwenye isolation center, especially zile za mbali ambazo pia zina mzigo mkubwa. Nafahamu mzigo mkubwa huko Dar es Salaam wa wagonjwa, alafu inafuatia nadhani Dodoma, Arusha. Kwa hiyo tujitahidi kwenye hizo site watu wapate hata kama kidogo, ila inajenga pia, inajenga imani kwa wenzetu ambao wanatusaidia, wanatuunga mkono kujua kwamba vifaa wanavyotupa vinafika kwa walengwa. Na la mwisho ambalo nataka kusisitiza, ndugu wanahabari, leo ni siku ya wakunga duniani, na sambamba kwamba tuko katika mapambano dhidi ya Corona, katibu mkuu wangu amesema vizuri, huduma nyingine za afya zinaendelea. Kina mama wajawazito wanaenda kliniki kwa ajili ya kupata huduma wakati wa kujifungua, wakati wa ujauzito, huduma wakati wa kujifungua, na huduma za mama na mtoto kabla ya ujauzito zinaendelea. Sio kwamba tunasimamisha au huduma nyingine zimesimama. Nimshukuru sana Katibu Mkuu, amekuja katika siku hizi 3-4, amelisimamia hili na kuendelea kusisitiza kwamba huduma nyingine ni lazima ziendelee. Jana amefanya kikao na waganga wakuu wa mikoa pamoja na waganga wafawidhi wa vituo katika ngazi zote. Na mimi narudia kusisitiza, watoa huduma za afya, sisi kama sekta ya afya ni wajibu wetu kuhakikisha huduma za afya za kila siku, hususani huduma za msingi, chanjo, huduma za kliniki ya mama na mtoto, huduma za kifua kikuu, huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, huduma za malaria, HIV zinaendelea bila vikwazo vyovyote, kwa sababu Corona ipo, lakini magonjwa mengine bado yapo. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku ya wakunga duniani, kwa niaba ya serikali nichukue fursa hii kuwashukuru wakunga wote wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaifanya katika kuwahudumia kina mama wajawazito na watoto wachanga. Na tunafurahi kuona jitihada ambazo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameziweka katika miaka 4 na miezi kadhaa iliyopita tangu ameingia madarakani zimeleta mafanikio makubwa. Na hivyo tunafurahi kuona kwamba vifo vya watoto wachanga, watoto wenye umri wa chini ya siku 28 vimepungua kutoka vifo 25 katika kila vizazi hai 1000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 7 katika kila vizazi hai 1000 Machi 2020.